Huku sisi kwetu toka janga hili la corona liwepo limekuwa mtihani. Usiku muda wa kulala, maana kwamba tusipumuliane, na kama unavyojua kwa majumbani kwetu hali yetu masikini, kitanda kimoja tuna karibu watu watatu wanne na mitoto yetu. Mwisho wa siku ile baba akaanza kutengesha mito kati. Yani yeye anatengesha mito kati, wewe na wewe mnapingana, anakuja mtoto wake anamsogeza anaweka mto kati, kitanda kidogo, watoto kudondoka chini kulia usiku wa manane, watoto mikelele. Ye mama, ukimwangalia mtoto yuko chini. Ukimuuliza kwani tatizo nini? Hujasikia tangazo? Na kama sasa tumesikia. Lakini kwa hali hii nkumbonga na kuna godoro au hujazima godoro ndani kuliko hadha unaotufanyia.
Kila mtu awe na godoro lake.
Imekuwa gea mpaka mtu ukimwambia naomba hela kula, anakuambia mimi kuna corona siendi kazini, mimi tumezuiliwa kazini tusiende. Jamani tutakula nini hata kama uendi kazini? Wakitoka hapa kila unapokushana maboda boda, kila unayemuona dada maski amevaa. Masikio anaanza kuvaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka usiku. Usiku anaifua anaianika, kesho anadamka nayo hiyo hiyo. Mkikaa ndani ukikohoa tu ukaanza mume anaruka kama mshale, kashafunga mlango anachunga kwa kitundu. Mpaka unamuuliza kwani umekuwa mweu? Banji yako mbele. Vilabuni, maana kwetu kuna tabia ya kuchangia na mikomoni.
Kopo moja
Kidogo wanywaji kidogo wamekuwa kidogo wana amani.
wameleta ustaarabu.
Mtu akinunua kikopo chake anakitia karibu na kwapa. Awe nipige fundo hujasikia tangazo. Mtu anakwenda, maana unajua kokomoni lazima upulize, mihewa itaingia mule, mimate itaingia mule, wenye midevu ile kwa mbele kana nani blush, lazima upulize.
Lazima unani upulize ile.
Sasa mtu ukimkuta na lita lake lile tena ukimwambia naomba nionje, kuna kolo ndugu yangu na chege nyoge mwenye kilita changu. Imekuwa tena basi huko wanywaji tena wengine wamepata kama furaha kwa sababu kuna uduaji wa pombe. Na hata umenunua maji yako shilingi 200 gea mtu unakunywa, mtu akwambia nipe na 100, anapiga kutwa huku kidogo imekuwa kidogo upande wa kuombaomba umepungua.
Watu wameacha.
Kwa sababu mtu anajua maji nimekunywa mimi mdomo wangu nao uingize, tutambuliza na corona. Kwa hiyo kidogo changamoto ya corona kidogo kwa sio ambao tunaona ambao tunaona vinywaji vyetu kwa komoni kwa kuchangia changia imepungua. Yaani mmekaa vizuri mnapiga story, mwenzio kapiga chafya, mna kazi ya kumsukuma mama ikaheka, akamtia mtoto kibao cha shavu pa, hujasikia tangazo?
Corona tusipigane chafya.
Gia, mbona umekaa na mtu linamjia chafya na sisi kama shavu kaa paka nini? Kimbia nini? Mnanyanyuka che. Na hata wanaume usiku mmerudi. Mwanaume labda anataka kukuona, anambia mzee kakole nje. Asante kwa mara ngapi nje na usiku huu?
Akitaka kukoa.
Kila kafunga mlango kole nje, mimi nimechoka. Basi kama umechoka chukua shuka jifunike, mambo haya sasa tutaki.
Lakini kweli ya kukolea kuolea.
Dada wewe mtoto kakugusa mgongoni. Mama unamwambia mwanangu sogea huko migozi haigusani. Baba wewe anatoka mbali usiku utakaenda kulivaa mpaka aleta nyumbani. Lakini somo kubwa sana wa hivi vimaski zenu vinatupaka vinakuwa vyeusi kama wapima mkaa. Mpaka mtu anakuwa nacho hicho kichwa. Mtu unaenda unapanda boda boda, mtu kawamba ile masikio mpaka unamuuliza boda boda, masikio hayaumi. Unakuta ile sikio jekundu, yani ile mask ilivyowamba ile sikio toka saa 12 hapo toka nyumbani kwake, bwana niambie.
Kavaa mask.
Kwa hapa kwenye mdomo kaka paka mkaa alivyokuwa jeusi kwa kuongea. Wakiongea wanavuja maputo.
Akiongea vipi?
Dada wewe siwezi kuongea punzi zisitoke vizuri. Shilingi 5,000 anakirudisha tena pap. Hebu niambie ule mkono kupandisha kushusha itashindwa kwa cheusi.
Lazima kiwe cheusi.
Mwanamume wako labda danga lako la zamani gea unampigia simu. Mimi mwanzo sina hela ya kula. Hasa tutakutana vipi na janga la corona? Inahusiana nini?
Eti.
Nitumie kwenye simu, mimi siwezi. Wewe vumilia siku 30 ziishe, sitakufa na njaa huku. Hakuna tendo la ndoa humu ndani, hakuna furaha mpaka siku 30 ziishe. Ukikaa tu ndani ukisikia wabaki upeke pita kodisha shabana madirisha.
Unajua upepo
Corona inataka joto. Mnafunga madirisha mnaloa majasho shoga yangu. Ndio maana kipindi hicho kipishana watu wako mama sema mpitia vipande vya nguru kwenye makwapa anavunuka jasho.
Jamani, kwa mnajifungia ili msipate upepo.
Mnajifungua tubadilishe nguo kivaa nguo siku tatu na hiyo vuyo.
Kwa nini?
Au usivue nguo corona inapata wazungu wasafi. Wewe vaa kiguo chako kinuke nuke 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 hicho harufu wewe hata upate wewe.
Kwa hiyo inabidi
Wewe ukija kama msafi msafi unakuwa kama mzungu hata utaupata wewe. Wewe jitie kama vile una mkavu mkavu na nuka nguru nini? Kona ataka mambo kabisa. Basi unakuta bwana kinyanyua kwa paka paka kimechora kirangi cha kijani hapa kwenye kwapa. Hey, mume dada kufahamu kwamba hivi haifai jamani jamani ka madija tumefunga hiyo anzile utakufa bali.
Mama.
Hivyo yani huku corona ndio tunajipa imani hivyo. Utakuta mtu nakwambia umepanda kwenye pikipiki anafanya ile mbum. Tazama kwenye makwapa kaka chukua perfume kazipuliza.
Jamaa.
Kivundo fu. Awe vipi?
Usiliabie.
Kikoti chika kina siku ya 4. Sasa kuona haitaki usafi hivyo kweli jamani.
We. Hivi mnaambia corona haitaki usafi?
Na ambako sisi kuna nataka kidogo yani hivyo. Na kwenye mabao napata mtihani kwa sababu kila bao ukienda wanaikale maji ya kunawa.
Mtu akienda chooni ananawa, akitoka ananawa, anakwenda ananawa, tishu zinaisha. Mwenye baa mpaka anakasika anafunga mageti. Hivi na maana kuingia na kutoka kila wakati tunamaliza tishu zangu, watu watafanya kama vile mtu akija kula ugali hapa nyumbani anaenda kwanza kwenye sehemu ya baa ile kwa maji. Ananawa, anachukua tishu yake, anakuja nyumbani kula ugali.
He?
Anawi ugali nyumbani, anaenda kwenye ile baa, anamwangalia mwenyeji yuko wapi, hayupo, anakwenda anakinga, ananawa. Kwa mwisho wa siku yani wale sio wanapata maji ya moto kule, sio kunyumbani kwa mama mdau akubali maji ya moto si hatuna.
Kwa nini sasa? Ah, kwa naenda kuna kule maji ya moto.
Na kwenda kununua tishu na ndoo zenye kutiliza maji sio kwetu hakuna.
Eh.
Sisi tunachukua sufuria la ugali na mina maji tunanawa.
Eh.
Hasa wao kwa sababu washapata ile somo.
Eh.
Nyie mtakuja kufa vibaya nyie. Nipo wanangu mimi nikanawe nao kuna baa pale imekuwa ndoo. Yaani kama umekwenda labda mkakuita labda mtu wako njoo bwana loji umeenda. Sio tena corona. Kwanza mkaliane mbali ukoge upige mswaki ungae ngali ngali. Wakati sisi tunajua wenyewe corona ataka uchafu.
Eh.
Yeye tena anakuambia ukoge ungae upige na mswaki.
Ah.
Ukiamba kama wewe ni watu wa ajabu. Yaani uvae nguo siku mbili kwa wewe mtu. Ndio tunavyoambia koga piga mswaki ngaa ngali ngali ndio usogee eneo la tukio hapa. Kwa unakoga kwamba unasikia kama baridi. Unaona baridi, unaona baridi, unalia kabisa. Itanipata mimi mwezi hiyo pesa nimekwambia baridi. Watu neno hili napata watu weupe mwanzo umeshakoga shanga kama hivi baridi shaanza.
Kwa hiyo utapata kwa unaua.
Tunaogopa hata AC. Bwana akikuta sehemu ya baridi baridi.
Vidudu ndio vinapokaa hapo.
Kama umekwenda na mwenzio unasikia shoga yangu tuliambiwaje? Kama leo linapenda tu weupe na sehemu za baridi baridi. Bibi mwambie azime ile feni. Bwana mwingine aelewa, wewe ndio tu Dar es Salaam zime feni za nini? Kama hutaki ondoka unaondoka kweli gia. Sio mtakuniwa mekacha wanangu. Umekaa tu gea umesema labda hivi kama kuna bibi kaja siku kakaa pamoja na kwa kwani vipi? Toka nilale naona dalili kifua kinawamba. Mtu katoka na kisimu kaenda kujibanza kizani, dakika mbili gari ya hospitali hiyo. Bibi anatamaki, wewe hapo tumefanyaje? Mimi nakohoa nimetengeneza kuna shiti changu bila hivyo unasomba kwenye gari uondoke kwa ukapimwa kwanza hapo vipimo kaulizwa na daktari wako.
Mama yangu.
Yaani usiropoke ukadanganya. Utashangaa tiru tiru lilu tiru li anye ndo linolisema ndio lisema hilo nauma ngoja hivyo. Watu wanajificha pembeni. Awe Dokta Hussein, ma tuna namba za dispensary yetu. Dokta Hussein, kuna mtu kaingia kama dalili zile zile. Basi ukigeuka watu wenye makoti yao watano.
Wanakuja kukuchukua.
Nakimbia, wanasubiri aka. Mimi nimetoka hospitali muda si mrefu hujaniona hapa alivyoandika jina lako.
Sasa hivi mtu asiumwe mafua siku.
Yani usilopoke uko ndani akisotoke nje. Basi dakika mbili si nyingi na yule mtu asikia fulani, huyu hapa nimefanyaje?
Eh.
Si unakoa na mafua makali. Uwe mama mbaya, mimi nitoka hospitali mimi pilitoni hizi hapa hakuna mama. Yaani imekuwa kama changamoto.
Eti mama mbaya.
Yaani kwa diseme kwa kosa. Hivyo ndugu yangu, kwa hiyo neno lina nani?